Umepona.
You who were sick, you are healed.
Uliyekuwa umefungwa umefunguliwa.
You who you are bound, you are delivered.
Uliyekuwa na uvimbe, uvimbe umetoweka.
You with tumor, tumor is already disappeared.
Uliyekuwa umelala huwezi kusimama, sasa umepona.
You who slept outside,
Uliyekuwa unatumia magongo sasa umepona.
you who are using crutches, now you are healed.
Viungo vyako vimepona.
All of your organs are healed.
Uliyekuwa kipofu sasa anza kuona, umepona.
You who are blind, now you are healed.
Uliyekuwa kiziwi anza kusikia, ulikuwa sasa unasikia.
You who are deaf, start to hear.
Uliyekuwa bubu umepona, anza kuongea kwa jina la Yesu.
And you who are mute, you are healed, start to speak.
Kila uliyekuwa umelala na ulikuwa umeletwa umeshikiliwa au umebebwa,
Whoever that was lying down, you were brought here, carried or you were held.
na kuambia sasa inuka.
Now I'm telling you to stand.
Inuka sasa, umeisha pona.
Stand up now. You are already healed.
Inuka pale ulipo.
Stand up from where you are.
Uliyekuwa umekalishwa kwenye kiti, uliyekuwa umepindana nyoka, anza kusimama.
You who are seated on a chair. You who are crooked, stand straight.
Uliyekuwa umepinda mgongo, inuka.
You who you are
Uliyekuwa na shida ya miguu, simama.
you with the problem of your legs, stand.
Uliyekuwa na magongo, inua juu magongo yako.
You with your crutches, lift up your crutches.
Inua juu fimbo yako, umepona.
Lift up your stick, you are healed.
Inua juu magongo yako yote, inuka.
Lift up all of your crutches, you are healed.
Inua juu.
Lift them up.
Anza kutembea.
Start to walk.
Njoo madhabahuni hapa.
Come to the altar.
Kama ulikuwa huwezi kusimama, inuka kwa miguu miwili.
If you could not stand, stand up with your 2 feet.
Inuka na viungo vyako vinyoke.
Stand up and let your may you are walk.
Mgongo wako unyoke. Simama kwa jina la Yesu.
Stand in the name of Jesus.
Anza kutembea, njoo hapa nilipo.
Start to walk and come where I am.
Njoo hapa nilipo, usichelewe.
Come where I am.
Yesu ameshakuponya.
Jesus have already healed you.
Ninaona kule nyuma walioinua magongo wanatembea.
I see at the back those who are that, those who could not stand, they are standing.
Ninaona waliokuwa hawezi kusimama wamesimama. Wewe ulikuwa na uvimbe, uvimbe umekwisha.
You with tumor, tumor is already finished.
Cheki mwili wako.
Check your
Baba kwa miaka 3 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hili gongo.
Yuko wapi?
Hapa mbele yako mtume.
Mbele yangu.
Ndio mtume, upande wa kulia.
Aha. Miaka mingapi?
Miaka 3 alikuwa hawezi kutembea.
Miaka 3.
Ndio mtume, bila kutumia hili gongo.
Kwa nini analia sasa?
Analia kwa furaha, ameweza kutembea mtume.
Analia kwa furaha.
Ndio mtume.
Nani amemponya?
Yesu amemponya.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo baba, usilie. Inua juu fimbo yako. Tembea. Pigia Yesu makofi mazuri.
clap for Jesus. Good clap.
Baba analia, miujiza imetendeka.
The man is crying because the miracle is already performed.
Alikuwa hawezi kusimama kutembea,
He could not stand.
sasa anatembea.
Now he's walking.
Miracles, miujiza kila mahali imetendeka.
Miracles everywhere are performed.
Miujiza inatendeka kila mahali.
Miracles are happening everywhere.
Chukua hatua ya kutembea.
Take the step of walking.
Chukua hatua ya kufanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Take a step of doing what you could not do.
Yesu Kristo amekuponya.
Jesus.
Hapa baba hapa takriban miaka 10 alikuwa anatembelea haya magongo mawili.
Nini kimetokea? Miaka 10.
Miaka 10 mtume, sasa hivi baada ya maombi amechukua hatua na sasa anatembea bila magongo.
Ndio huyo hapo.
Ndio huyu mtume.
Pigieni Yesu makofi ya juu. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Na wewe pokea pale ulipo. Nini kimetokea? Njoo.
Ndio Apostle, huku kuna muujiza.
Njoo. Nini kimetokea?
Kaka hapa kwa mwaka mmoja na nusu alikuwa anatumia hili gongo kutembelea.
Mwaka mmoja na nusu.
Ndio mtume.
Nini kimetokea?
Mara baada ya maombi ametoka nyuma, amenyanyua gongo anatembea mtume.
Tembea baba, pigia Yesu makofi. Njoo. Mpe njia, mpe njia hapo. Naomba hudumu, saidia hao watu. Mpe njia, tengenezeni njia. Twende taarifa kila mahali. Leta hayo magongo baba, njoo nayo hapa, simama. Yesu amekuponya. Yesu amekuponya. Umetoka wapi? Ha? Kijichi. Ulikuwa unatembeaje? Tuonyeshe. Ulikuwa unatembeaje na hilo gongo? Tuonyeshe ulivyokuja. Vile vile fanya ulivyokuwa unakuja. Hivyo. Hivyo.
Ndio.
Umefunguliwa, hautalia tena. Mwene huyo baba. Umefunguliwa na wewe. Na uko unatumia hii fimbo. Uko unatembeaje? Tuonyeshe. Baba, niangalie hapo. Tembea sasa. Tembea. Njoo. Njoo. Fimbo yake iko wapi? Njoo, nifuate. Gongo lake liko wapi huyu? Huyu. Inua juu. Njoo. Sema asante Yesu. Umeniponya.
Umeniponya.
Amen. Mpe kiti hapo. Brother, nini imetokea?
Mtume, kuna muujiza mwingine. Kaka kwa mwaka mzima alikuwa anatumia ili gongo kutembelea.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima mtume.
Nini kimetokea?
Mara baada ya maombi ametoka kule nyuma akiweza kutembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Lakini pia baba kwa miaka 2 alikuwa anatumia hii fimbo kutembelea.
Ndio.
Mara baada ya maombi naye anatembea bila fimbo.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Muujiza mwingine mtume.
Nini kimetokea?
Dada kwa mwezi mzima alikuwa hawezi kutembea bila haya magongo mawili.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi ameinua magongo mawili anatembea.
Pigia Yesu makofi, njoo hapa.
Mtume, muujiza mwingine hapa.
Apostle, muujiza mwingine tena huku.
Nini kimetokea pale?
Baba hapa alikuwa anatumia haya magongo mawili kutembelea.
Ndio.
Mara baada ya maombi amechukua hatua, saizi anatembea Apostle.
Anatembea.
Ndio Apostle.
Njoo, njoo. Tembea kwa jina la Yesu. Inua magongo yako.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Pigia Yesu makofi mazuri kwa ajili ya mtu huyu.
Muujiza Apostle hapa.
Nini kimetokea?
Mama hapa kwa wiki nzima alikuwa hawezi kutembea na leo amekuja amebebwa mtume.
Wiki nzima.
Ndio mtume. Sasa hivi baada ya maombi anatembea mtume.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Njoo na waliokubeba. Dada, ulikuwa unatembea, ulikuwa unatumiaje hiyo?
Apostle, muujiza mwingine tena.
Tuonyeshe. Umekuja hivyo. Hivyo. Umetoka wapi?
Nimetoka Kivule.
Tembea, ulikuwa unatembea hivyo.
Nilikuwa natembea hivi, lakini baada ya hapo na huu nao ulianza kuuma.
Na ulikuwa unakaa ukawa unashindwa kutembea.
Umevimba kabisa na maumivu pia. Kwa hiyo ikabidi huu sasa uanze kazi ya kutembea huu hapa.
Sasa nini kimetokea?
Namshukuru Mungu naweza kutembea.
Simama, muinue. Taratibu, njoo. Tembea. Tembea. Haleluya! Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Mpe kiti pale. Nani mtenda miujiza?
Apostle, muujiza mwingine tena hapa.
Nini kimetokea pale?
Hawa watatu wote walikuwa na uvimbe tumboni.
Ndio.
Mara baada ya maombi wamegusa uvimbe hawauoni.
Tafuta, tafuta. Tafuta.
Amna, amna.
Uvimbe ulikuwa wapi?
Hapa.
Tafuta.
Amna.
Umeenda wapi?
Hamna.
Nani amekuponya?
Yesu.
Wewe mwanaume ulikuwa na uvimbe wapi?
Hapa tumboni.
Ulikuwa unaugusa?
Ndio.
Hamna tena.
Hamna.
Nani amekuponya?
Yesu.
Njoni hapa. Pigia Yesu makofi ya juu.
Muujiza mwingine mtume.
Nini kimetokea pale?
Hawa wote walioinua fimbo mtume walikuwa katika hema la uponyaji.
Fimbo zote hizo walikuwa wanatumia wote.
Ndio mtume. Ndio mtume.
Aha.
Baada ya maombi wamechukua hatua wanatembea.
Njoo, njooni hapa. Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, kuna muujiza mwingine.
Nini kimetokea?
Dada kutoka Morogoro miaka miwili alikuwa anasumbuliwa na uvimbe.
Kutoka Morogoro.
Kutoka Morogoro mtume.
Ndio.
Mara baada ya maombi anacheki uvimbe umetoweka.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Kijana umepona. Ulikuwa unatumia gongo hili. Ulikuwa unatembeaje? Tuonyeshe umekuja nalo. Fanya vile vile. Vile vile. Hivyo. Ulikuwa unatembea hivyo? Kutoka wapi?
Kutoka kipande kirefu.
Kutoka wapi umetoka?
Kutoka Mbagala.
Mbagala. Ndio. Tembea. Nifuate. Nifuate. Haleluya. Umepona katika jina la Yesu Kristo. Mpe kiti pale. Nyie wote mmepona. Niangalieni hapa. Niangalieni mimi. Inua hiyo fimbo. Inua juu. Tupa chini. Msinitupie mimi sasa. Tupa hapa. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Kaka kwa muda wa miezi miwili alipata ajali na alikuwa hawezi kutembea mwenyewe vizuri.
Kabisa.
Alikuwa anashikiliwa na mke wake.
Ndio.
Lakini mara baada ya maombi ametoka kuanzia kule nyuma hadi hapa mtume akiwa anatembea.
Njoo. Tembea. Usiogope. Mke wake yuko wapi? Njoo. Pigia Yesu makofi mazuri. Usiogope. Nani mtenda miujiza?
Oh Yesu, asante Yesu. Asante Yesu. Oh Yesu. Oh, asante Yesu.
Sogea hapa. Mke wako ndio huyo. Ulikuwa unamshikaje mume wako?
Namshikilia mkono.
Unamshikiliaje? Ukimshikilia hawezi.
Ndio.
Nini kimetokea leo?
Ametembea mwenyewe.
Yesu nikutumikie.
Usiogope na usilie tena. Tatizo lako limekwisha. Amen. Simama. Tembea.
Nifuate mimi huku. Hallelujah. Glory to God. Kaa pale kwenye kiti. Kaa pale, mpe kiti pale. Baba, umepona. Uwe na amani. Uwe na amani. Pokea na uponyaji.
Kuna muujiza.
Nini kimetokea?
Baba ghafla wiki 3 zilizopita alianguka akawa hawezi kutembea.
Wiki ngapi zilizopita aliacha kuwatembea?
Wiki 3 ndiyo mtume. Aliacha kutembea ndani ya wiki 3.
Aha.
Leo amekuja akiwa ameshikiliwa na mke wake na ndugu yake mmoja alikuwa amemshika huku, yani watu wawili.
Ndio.
Mara baada ya maombi baba anaweza kutembea mwenyewe bila kushikiliwa.
Njoo. Njoo na ndugu zake waliomshikilia. Pigieni Yesu makofi mazuri.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Kaka kwa miaka 3 alikuwa anatumia magongo haya mawili.
Miaka 3 anatumia magongo.
Ndio mtume, na amekuja na rafiki yake. Ndio amekuja na rafiki yake wa kike akiwa amemshikilia.
Ndio.
Baada ya maombi ameachia magongo mawili, anatembea.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Apostle, muujiza mwingine tena.
Nini imetokea?
Hawa wote watatu ambao unaona walikuwa na vimbe sehemu mbalimbali za miili yao.
Ndio.
Mara baada ya maombi saa hizi wamegusa vimbe wazioni.
Uvimbe ulikuwa wapi?
Kwenye kizazi.
Tafuta. Nani amekuponya?
Hamna. Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoni hapa. Huyu mama ni mume wako. Alikuwa anatembeaje?
Alikuwa anatembea kabisa.
Alianguka.
Anguka.
Mlimshika nani kuja leo?
Nimemshika na mdogo wangu
Ulimshikaje? Wewe ulimshika wapi? Ulimshika hivi. Na mdogo wako alimshika wapi? Huku.
huku.
Mshika kama mnatembea, tembeeni mliokuwa unakuja naye. Ulikuwa unamshika huko kwenye miguu.
Naambia jitahidi, Mungu atakusaidia.
Aha. Mungu amemsaidia sasa.
Nashukuru Mungu.
Ulisema twende. Nani amemwambia mje hapa?
Mimi hapa nimwambia twende kwa Mwamposa, mbona wetu wote wanapona na wewe utapona.
Na wewe utapona. Pigia Yesu makofi. Baba, umepona hujapona?
Nashukuru Mungu nimepona.
Nani amekuponya?
Yesu.
Amen. Umepona. Simama. Shike mkono, muinue. Simama, tembea, nifuate. Nifuate mimi. Nani mtenda miujiza? Fanya hivi. Umetoka wapi brother?
Nimetoka Kimara.
Kimara. Nani amekuponya sasa?
Yesu.
Nenda ukafanye shughuli zako. Kaa hapo. Hey, baba. Umekuja na nani?
Nimekuja na dereva mmoja wa bajaji.
Bajaji ndo alikushikilia.
Nimetoka naye Goba. Yeye kumbe naye alikuwa anakuja hapa.
Kumbe naye alikuwa anakuja hapa. Umemkodisha, kumbe naye anakuja.
Ndio.
Aha. Sasa ulikuwa unatumia magongo haya.
Sasa nilikuwa natumia
Ulikuwa unatumiaje? Tuonyeshe. Wewe ndio umekuja naye, mpe magongo haya. Ulikuwa unatumiaje?
Hawezi kabisa.
Eh?
Alikuwa hawezi kabisa.
Ulikuwa unamshikilia na wewe. Haya, shika magongo yako ulipokuwa unashika. Eh? Na ulikuwa unamshika wapi mama?
Alikuwa anatembea hivyo hivyo mwenyewe taratibu.
Taratibu. Fanya vile vile ulikuwa unatembea. Hivi. Mmetoka Goba. Eh? Hata hivi alikuwa
Alikuwa hiyo hatua hawezi. Hata hiyo hatua alikuwa hawezi.
Unaitwa nani brother?
Robert.
Robert. Yesu Kristo amekuponya na unarudi kwenye shughuli zako, sawa?
Amina.
Robert, Yesu Kristo amekuponya. Simama. Simama, simama. Haya, inuka. Niangalie mimi hapa. Nipe mkono. Tembea. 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 Tembea tu mwenyewe. Tembea. Tembea. Hutateseka tena Robert. Lete mafuta. Yesu Kristo amekuponya. Kila mmoja asema asante Yesu.
Everyone say thank you, Jesus, for you have healed us all.
Kwa kuwa umetuponya sote. Kazi yako imetendeka kwenye maisha yangu.
Your work is done unto your lives.
Kazi ya Mungu imetendeka kwenye maisha yangu.
The work of God is done unto my life.
Kazi ya shetani imekufa kwenye maisha yangu.
The work of Satan is dead into my life.
Amen. Kaa pale.
Amen. Have a seat.
Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Nyinyi wote Yesu Kristo amewaponya.
All of you, Jesus Christ have healed you.
Huyo ametoka wapi? Simama, vaa viatu vyako. Tembea. Vaa kanda mbili, tembea, tembea, nifuate. Fanya anavyofanya. From now umefunguliwa. Amen. Kaa pale. Nyinyi wote mmepona. Kwa jina. Kaa kama mtu anayejua unafanya nini hapo. Jesus name. Na wewe pokea popote ulipo.
You too receive wherever.
Pokea popote ulipo.
Wherever you are, receive.
Pokea mahali popote ulipo.
Wherever you are, receive.